Ndugu wageni waalikwa na washiriki wote, wapo baadhi ya watu wanaopotosha tafsiri ya neno ubaharia. Wapo baadhi ya watu wanaopotosha jamii kuhusiana na neno ubaharia. Naomba nitumie fursa hii kuifahamisha jamii kwamba ubaharia ni fani ya watu ambao wameandaliwa kwa elimu ya umahiri kufanya kazi za usafiri na usafirishaji wa majini zikiwemo meli. Mabaharia wana sifa ya kufanya kazi kwa upendo, nidhamu, mshikamano katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Kwa tafsiri hii, tuondokane na ile dhana ambayo tunaijenga katika vichwa vyetu kwamba ubaharia ni uhuni. Dhana hiyo imepitwa na wakati. Hii ni kazi ambayo ina fani maalum, ina taaluma maalum, ina nidhamu maalum ambayo ndiyo fani pekee iliyoleta mapinduzi ya kimaendeleo na kiuchumi duniani. Pasi na ubaharia tusingeweza kusafirisha chochote na tusingeweza kujenga haya tunayojenga. Miundombinu yote ambayo tunaiona chanzo chake kikubwa ni usafiri na wanaosafirisha ni mabaharia. Ndugu waalikwa na washiriki, mimi asubuhi nilipata fursa ya kutembelea MV Mwanza ambayo tumeambiwa imefikia 84% ya ujenzi. Nikubaliane na yaliyoelezwa, meli ile ni pacha wa MV Mapinduzi tu. Kwa hiyo najua wenyewe wa shirika la meli na uwakala wapo. Ukitaka kuijua Mapinduzi tu, ingia MV Mwanza, hapa kazi tu. Inafanana kila kitu. Lakini meli ile imejengwa Mwanza na vifaa vyote takriban kontena 300 za ujenzi wa meli ile zimesafirishwa kupitia njia ya bahari, na waliosafirisha ni mabaharia wetu. Tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi nzuri wanayoifanya. Hata hivyo, napata shida kuwapongeza kwa midomo na makofi tunayowapigia hapa. Tuna kazi kubwa ya kuwapongeza kivitendo kwa kazi ngumu ambayo wanaifanya. Lakini sio kazi ngumu tu, ni kazi muhimu sana kwa maendeleo na maisha ya dunia kwa ujumla. Nasisitiza sana sana suala la mabaharia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na washiriki, mabaharia ni wazalendo sana na wanafanya kazi ngumu sana. Alisema pale Captain Chiragi, meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ikimalizika, inatoka Mwanza inaelekea Ukerewe, inabeba roho 1200 za wale abiria. Imefanya kazi nzuri sana. Nikupongeze sana mkurugenzi wa usalama na mazingira Dada Stella Katonde kwa namna ambavyo umeweza kusimamia shughuli hii hadi hapa tulipofikia. Lakini nizipongeze kwa dhati kabisa taasisi zote zinazosimamia mabaharia kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya, TASAC na ZMA, pamoja na wale wanaotoa taaluma za ubaharia wenzetu wa DMI wakiongozwa na Daktari Tumaini. Niwashukuru washiriki wote na wafadhili ama wahisani ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli yetu hii. Baada ya maelezo hayo, sasa kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, naomba kutamka rasmi maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani yamefunguliwa, nimeyafungua rasmi leo tarehe 22 mwezi Juni 2023. Asanteni kwa kunisikiliza.